Hapa ni Benjamin Mkapa na kama kawaida wananchi washaanza kujitokeza katika maeneo haya kuhakikisha kwamba wanachagiza timu yao ambayo leo ina kibarua kizito dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi pengine katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kuliko timu yoyote inayopatikana katika bara hili la Afrika. Pembeni yangu kama unavyotazama niko na mzee ambaye amevaa msuri. Unakumbuke leo ni Baka Day ambayo shabiki wa Yanga popote alipo huko unakonitazama ni kwamba na ufika katika dimba la Benjamin Mkapa lazima uje umevalia kama alivyovaa mzee wangu hapa, kwamba Baka Day inaongozana kuvaa msuri pamoja na kibaragashia. Hii ni kumwenzi beki kisiki kweli kweli wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile kikosi cha wananchi Young Africans. Mzee wangu, naenda kuzungumza na mzee wangu hapa kidogo atuambie mambo yakoje kwa upande wake na amejipangaje kuja kuishabikia hii siku maalum kabisa kwa ajili ya Baka. Kama unavyomtazama nilivyokuambia, ametia zake msuli safi kabisa. Afu mambo mengine na mzee wangu, habari saizi?
Eh bana, safi kabisa. Vipi hali?
Shwari kabisa.
Safi za majukumu.
Wanakutambua kwa jina gani?
Mimi jina ni Zuberi Ali kutoka mkoa wa Ruvuma, lakini kwa sasa hivi napatikana Dar es Salaam kwa jina la Tekno maarufu. Napatikana maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani.
Tekno?
Naam.
Hebu tupe kidogo historia ya Tekno ilianzaanzaje hapo?
Jina nimepewa kutoka 2009 ya kwamba wao walivyoniangalia tu kwamba kutokana nilikuwa na mpenzi sana kwamba ni mshabiki sana wa Tekno kwamba nyimbo zake. So unajua hivyo. Kwa hiyo sasa nikaona muda wote napenda ile nyimbo sisi kwenye redio nini wanaona Tekno basi mpaka hivi leo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ukiuliza jina langu ambalo Zuberi Ali Ngugungu kutoka wilaya la Namtumbo mkoa wa Ruvuma. Lakini yeah.
Sawa. Bwana Tekno tayari ushavalia kama kawaida, kama ambavyo hii siku ya leo umempa Baka Day.
Yeah.
Hebu kwanza tuanzie hapo. Wewe umejipangaje kwenda kushabikia Yanga anacheza na Ahly?
Mimi nimejipanga vizuri na ndio maana nimekuja mapema sana toka saa 1 kasoro mimi niko hapa maeneo ya Taifa kwamba nahakikisha kabisa point tatu zinabaki hapa nyumbani. Ya hivyo.
Sawa. Support yako pengine kwa Baka yani itakuwaje pengine endapo labda ikitokea Baka amecheza amepata nafasi ya kufunga goli au Yanga mchezaji yetu ile kapata nafasi ya kufunga goli, mnafanyaje yani? Wewe utashangiliaje yani?
Yaani kifupi nikwambie tu kwamba Young Africans haina mfungaji mmoja. Young Africans kila mmoja anakufunga. Sisi hatuna kusema kuna mtegemea mmoja fulani kama hayupo kwamba hatupate matokeo. Hapana. Sisi yeyote anakufunga kama hivyo, ila kwamba tumeteua kuweka Baka Day kwa niaba yani, si unajua mtu kutoka Zanzibar hapo, si unajua tunavuka maji kipande fulani hivi, si unajua yani unyama sana. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo nadhani kwamba sisi shamba tuko kama zote, yeyote atakaifunga safi, lakini leo ni siku rasmi ya nani? Baka Day.
Bwana, hebu tupe kwanza utabiri wa matokeo, itakuwa ni ngapi ngapi matokeo?
Jambo la matokeo mimi kwa mimi binafsi yangu mchawi point tatu. Mchawi point tatu. Kwa hiyo ndani ya point tatu hizo goli inaanzia goli hili goli moja. Ina maana sasa akijichanganya kama upande wa pili.
Bwana, sawa, kama upande wa pili, lakini ukitazama Ahly anavyokuja uwanja wa Benjamin Mkapa mara mwisho amecheza na mtani wako Simba, si ndio? Lakini katoka sare. Simba yaking'ang'ania sare, wako vizuri wenyewe wale. Hivi kweli kwa kosi lile pale na kwa kosi lako unaloliona hapo, hizo goli, hata hiyo goli moja kweli inaweza kulipata?
Lakini mimi nadhani wewe kwamba unaona Yanga jinsi ilivyo ina matokeo aina gani hapa toke bongo bongo hata kama kaenda nje, kwamba msimu ulioisha tumeenda paka shirikisho. Tumetolewa ndo kama hivyo kisheria, lakini Yanga unaiona ina uwezo kiasi gani na upande wa pili unaona kwamba wana uwezo kiasi gani. Anayetoka anayeingia anakuwaje na Yanga anayetoka anayeingia anakuwaje? Unaelewa? Yanga anayetoka yani kwamba yuko ndani wa moto. Akitoka kiingia mwingine wa moto. Upande wa pili anayeingia mara ya kwanza ndiye ndo wa moto. Akitoka yule ambaye yuko uwanjani, akiingia wa pili wa baridi. Hana pulingi, si unajua?
Sasa hebu kwanza nikupe nafasi ya kunitajia kikosi chako kwa upande wa mabeki. Yaani tukiachana kote nitajie kwanza mabeki tu hapo ambao watakwenda kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba nani wale Ahly wapati goli safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Antonio Modeste pamoja na bwana mdogo kutoka Afrika ya Kusini, si mwingine ni Percy Tau.
Nikwambie kitu. Sisi Yanga kama nilivyokuambia, Yanga kila mmoja anayeingia na kuwa wa moto. Yanga hamna mbovu hata mmoja. Labda kwamba kama huko upande wa pili unajua akitoka nani akiingia mwingine sana hakuna, lakini Yanga yote unayemweka ni wa moto. Kwa hiyo pale siangalie labda Kibwana akiwepo nje wala Kibwana akianza labda kwamba nani akiwepo nje. Yaani mimi kwamba yoyote anayekaa pale uhakika 100% kabisa.
Leo unaona kwa hali ya kikosi kilivyo hivi sasa, jana kocha kazungumza, unaona mnakwenda kusimamisha mnara wa 4G kama mlivyofanya kwa watani kule.
Nadhani kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunaangalia mtoe pointi 3 na pointi 3 inaanza na goli moja. Ila akiingia kopi kama upande wa pili alivyoingia kopi, kazi anayo.
Kopi hadi ameingiaje kuingiaje kopi yani hapo tuelewe kidogo.
Yaani kwa mnapozungumzia kopi ina maana kwamba ukiingia kwenye mfumo, kikishaingia kwenye mfumo ina maana kwamba wewe ukijilesi tu kwamba wachezaji wa Yanga kwamba wakiwa katika mstari utakula nyingi. Yeah.
Bwana mimi kushukuru sana.
Bwana, mimi pia nashukuru sana, kutakia kazi njema.